Sifa kanisa. Kwa majina Isaya Shija. Bwana apewe sifa. Kwa kweli imeniwia ugumu kuendelea kukaa. Kuna kitu yani kinazungumza ndani ya moyo wangu kwamba kizungumze tu, toa tu, mshukuru tu Mungu. Bwana apewe sifa. Kanisa la Bwana, nataka niwaambie kitu kimoja. Tuheshimu sauti ya baba, ya mzazi, utakuwa na mafanikio. Amen. Nimesema hilo kwa sababu mimi nimekuwa mtu ambaye ni kuluu hapo nyuma. Nimekuwa ni mtu wa kupuuzia kile anachokisema baba. Siku moja mchungaji nikampigia simu, nikamweleza, baba, kwangu kuna changamoto hii na hii. Alichonijibu mimi nilikidharau. Kwa hiyo usiwe kama mimi nilivyokuwa. Amen. Haleluya. Baba akanijibu kwamba sisi wanaume wenye wake huwa tunajeuri kwa wakati mwingine. Amen. Au nimewakwaza wanaume?
Hamna.
Baba akanijibu akasema, unapaswa ukae umsikilize mke wako anasema nini. Aliponiambia vile, tuliishia pale pale mazungumzo. Amen. Nikawa nimedharau sana ndani ya moyo wangu. Yaani nikae chini nimsikilize mke wangu mimi. Nikasema huyu mchungaji ana maana gani? Ana maana gani? Si angeniambia tu kama ni jambo, angeniambia tu kwamba 1 2 3. Hapo nikae chini nimsikilize mwanamke anavyosema. Oh, haijawahi. Majuto ni mjukuu. Nilipopuuzia ile sauti, nikafuata ya kwamba mke wangu kila kitu nilichokuwa nikitenda huko nyuma huko, ninapokuja ananiambia kuna 1 2 3. Zilipofika awamu nyingi nikasema kwamba huyu mwanamke inawezekana ni mchawi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini kila kitu ninachokifanya huko nikifika ananiambia sasa hivi unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi? Nasema ina maana huyu yeye ana Mungu sana kunizidi mimi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyo mama nilimdharau nikamchukia sana na ikawa vita. Amesota, nimemsotesha. Huyo mama yuko wapi? Aje hapa.
Mke wangu hapa, njoo mke wangu. Njoo tu, njoo tu. Njoo tu mke wangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya kushindana na huyu mama, kwanza nilikuwa nimechakaa sana. Sasa hivi na?